Mimi hisia siwezi kuzielezea, ni maumivu tu, sababu ni kijana wangu, ni kijana wetu, tumemjua na umeona mwenzake Coy Mzungu naye alipoanzisha hiyo platform yake, ndio kaka yake alikuwa anamfuata, wanashauriana na nini mpaka tumefika pale Cheka Tu ilipofika. Alikuwa ni rafiki yetu kipenzi. Tunasikitika, tunasema basi Mungu ameruhusu, kwa sababu angeweza kuyazuia hata hao maadui, au ameliachia makusudi shetani atende kazi ili mwenyewe aje awaadhibu. Kwa kweli sisi tunaumia, hatuna cha kusema kingine.
Kitu gani hasa ambacho unakikumbuka kwake?
Mimi nakumbuka vingi tu, nakumbuka vingi. Mimi MC Pilipili akiwa bado hapa Dodoma, akiwa bado anavaa yale masketi yake, tulikuja kwenye harusi. Kwa hiyo Mzungu akiwa bado ni dansa. Kwa hiyo MC Pilipili tukutane kwenye harusi moja, mimi nagomba msanii wangu acheze kwanza, yeye anasema achekeshe kwanza. Mwisho wa siku tukaelewana, yeye akamwachia Koi. Koi alidansa, alitunzwa, lakini baadaye naye alipopata nafasi ya kuchekesha alichekesha, cha kuchekesha pia. Koi hata hela aliyotunzwa akamtunza MC Pilipili. Kwa hiyo wakaanzia hapo urafiki wao mpaka hata alipokuja Dar wakaendelea mtu kuwa mtu na kaka yake.
Pole sana.
Asante sana.
Alionayo matendo ya upendo ameyafanya mengi sana. Kwa Tanzania binadamu tumepoteza mtu muhimu sana.
Kitu gani hasa ambacho
Ninachomshukuru Mungu ni kwamba ameondoka akiwa anamjua Mungu. Hicho nina imani nacho.
Kitu gani hasa ambacho unatamani kuambia vijana ambao unatamani kuwa kama alivyokuwa MC Pilipili?
Hamna anayeweza kuwa alivyokuwa MC Pilipili, lakini naomba hivyo hivyo ulivyo, jaribu kumruhusu Mungu afungue moyo wako uweze kuonesha ubinadamu wako.
Pole sana. Heshima yako na pole sana kwa msiba.
Asante sana kwa pole hizo, kwa sababu kijana wetu MC Pilipili, mimi ni mwalimu wake toka akisoma shuleni pale Dodoma Seko, alikuwa akishangaa kazi nilizokuwa nazifanya, na nilimtia moyo kwamba wewe unaweza kabisa katika maisha yako ukaja kuwa MC mkubwa na ukaiheshimisha sanaa hii. Basi nianze kwa kuwapa pole wanafamilia, marafiki, ndugu wote kwa kuondokewa na mpenzi wetu Emmanuel Pilipili.
Wewe kama mwalimu wake, MC Pilipili shuleni alikuwa ni mtu wa aina gani?
Mimi naona ni mtu alikuwa anajiamini sana, kwa sababu maisha yake ya shuleni hata wenzake walikuwa wakimshangaa kwa jinsi alivyokuwa anajiamini katika kufanya mambo mbalimbali, na hasa katika eneo la kuwachekesha watu. Alikuwa ni mtu mchangamfu muda wote. Kwa hiyo hata alipokuja kwenye jamii huku tukawa tunamtia nguvu kwamba unaweza kufanya mambo makubwa.
Nje ya hapo, wewe kwake ni kama mlezi. Nje ya shuleni tulikuwa tukiona ukimsapoti sana kwenye kazi mbalimbali, yeye na vijana wenzake. Labda kwenye maisha yake MC Pilipili, tumeambiwa kifo chake kimesababishwa na kupigwa. Yeye alikuwa ni mtu wa magomvi, labda kwa ulivyomfahamu.
Naomba hapa niseme kiongozi wa China Mao Zedong aliwahi kusema, no research no right to speak. Kama hujafanya utafiti si vema ukazungumza. Hata wataalamu wa mambo ya statistics wanasema no statistics, no data, no right to speak. Kwa hiyo kama huna uhakika na jambo, si vema ukazungumza, sababu kuna mawili: unaweza kuendelea kuwatia uchungu wafiwa, unaweza ukaifanya jamii ikawa na simanzi na tukaleta taharuki. Mimi binafsi sina uhakika na jambo hili, lakini kama limetokea, si jambo zuri katika familia yetu, si jambo zuri katika jamii zetu, si jambo zuri katika taifa letu. Lakini kama ameondoka kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, basi tumuombe Mungu aipokee roho yake mahali pema peponi. Na kwa kweli mimi ni shauri tu kwamba katika hali hii tuliyo nayo ni vyema tukawa watu watulivu zaidi, ili vyombo vinavyohusika vichukue nafasi yake na kueleza umma jambo ambalo limetokea. Itakuwa na afya zaidi kuliko kila Mtu akilipanua kwa jinsi anavyosikia ama anavyoelewa. Lakini mimi kwa upande wangu, kwa urika wangu, niseme tu kwamba jambo hili limetokea, limemsikitisha kila mtu kwa maana ya kifo chake. Tumuombee marehemu kijana wetu ili Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Nashukuru sana.
Niombe tafadhali sasa, Komando Lesi, nenda kwenye jukwaa lile kwa ajili ya uimbaji, na baada ya wewe atafuata Jairos.
Naweza akatokea tofauti zaidi ya maumivu, lakini ninachoamini kwamba kwa sababu safari yetu ni moja, kikubwa ni kumwombea ndugu yetu tangulie katika Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, hicho tu.
Moja ya kitu ambacho unaweza ukawa unajivunia kutoka kwa MC enzi za uhai wake ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa funzo pia kwa wasanii wachekeshaji ambao wanakuja kwenye sanaa?
Tunaendelea kuwakumbusha sote tunaowasili katika viwanja hivi vya Chinangali Park hapa Dodoma jiji, karibuni sana tuomboleze pamoja msiba wa mpendwa wetu, na muda si mrefu tutawatangazia kuwapokea wenzetu wanaotokea nyumbani pale Lesotho, na tunatarajia kuwa na ibada mahali hapa na program zote ambazo hazitazidi masaa 4 ili tuweze kuwaruhusu wale wenzetu ambao wanatakiwa kurudi katika miji mbalimbali especially Dar es Salaam na Morogoro na mikoa mingine, ili basi waweze kupata huduma ya usafiri na tusiwakalishe sana mahali hapa.
Ninachojua mimi, MC Pilipili alikuwa mwanzilishi wa aina ya of course kulikuwa kuna watu, lakini yeye alikuja kuamsha vijana wengi sana wa rika lake kwenye hii stand up comedy, na ndio maana umekuta watu wengi wanafanya, lakini hata wengi ukiwauliza wanakuambia kabisa kwamba MC Pilipili ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa ni chanzo cha uanzilishi wa stand up comedy Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio nakumbuka, na kwa sababu najua ni mtu ambaye anajituma kwenye kazi yake,
Kwa hiyo tunaomba sana sana tufuate taratibu na maelekezo yale ambayo tunaendelea kupewa na kamati zetu mbalimbali ziko kazini.
mtu wa furaha any time kama unavyomuona. Kwa hiyo nakumbuka vitu vingi na pia nimefanya naye kazi kama ambavyo nimekwambia.
Vijana wetu wa protocol wana hizo badge zao hapo.
Asante sana. Kiukweli mimi nilipokea taarifa za msiba nikiwa nyumbani, nilipigiwa simu na mdogo wake Tom. Baada ya kuwa na sintofahamu mbili tatu, akanipigia simu, tunapenda kuitana baba mchungaji. Akaniambia baba mchungaji, kuna tukio, napigiwa simu hapa sielewi. Sasa kwa sababu mimi niko Dar es Salaam, hebu nisaidie kwa ukaribu nijue kuna jambo gani. Basi alivyoniambia tu hicho kitu mimi kilinivuruga kiukweli, nikatoka moja kwa moja na kukimbia mpaka General. Kufika pale General kweli nikakutana na wale ma DJ wake na vijana wawili watatu, kwanza kuwauliza imekuwaje, basi wakawa wameelezea jinsi ilivyokuwa, lakini sikuamini kwa haraka haraka kiukweli. Ikabidi na mwenye pia niingie mpaka ndani nimwangalie ni kweli ndugu yangu ni yeye sahihi, nikakuta ni yeye. Hatuna namna, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini nikimuongelea Pilipili, kiukweli ni mtu ambaye mimi binafsi nimefanya naye kazi almost kwa miaka kama 10 isiyopungua, nikiwa kama meneja wake, nikiwa namsimamia kwenye kazi zake. Tumezunguka naye mikoa mingi sana Pilipili, nimezunguka naye Mwanza, Arusha, Mbeya, Singida na mikoa mingine mingi tu ambayo nimezunguka naye kama meneja, tukifanya naye kazi.
Asanteni sana AICT Dodoma Choir, kwa maana African Union Church of Tanzania.
Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye alikuwa cha kwanza anapenda kusikiliza.
Na sasa tutakuwa na waimbaji mbalimbali hapa muda si mrefu, wakati wanaendelea kuweka vyombo vipate moto kwa upigaji ma live, basi tuongeze kwa mara ya mwisho angalau tuvipashe moto vizuri, alafu nitakwenda kuwaita watu wengine waweze pia kuimba wakati tukisubiri taratibu zingine ziendelee hapa.
Yaani anapenda kusikiliza kwa sababu tulikaa kwanza tukatengeneza terms. Nikamwambia Pilipili, kama unataka nikusimamie inabidi kuna vitu moja mbili tatu hivi na hivi hivi uache. Kuna vitu hivi na hivi na hivi inabidi utusikize sisi tunataka kitu gani. Kwa hiyo kiukweli alikuwa msikivu, akasema bwana, mimi nataka na nipo tayari kwa lolote ambayo tutakaokuwa mmeitaka. Kwa hiyo ilifika kipindi fulani alikuwa ni mtu ambaye muelewa. Ukimwambia hichi hapana, hichi hapana. Ukimwambia hichi hapana, kuzunguka zunguka, wewe ni msanii mkubwa, umefika sehemu fulani, pumzika sehemu fulani, sisi tufanye logistics zote.
Karibuni AICT Dodoma Choir.
Kwa hiyo kiukweli mimi msiba umenigusa sana yani.
Kwa ulivyomfahamu MC Pilipili, ucheshi wake, unadhani kifo alichokufa tunasikia kwamba alipigwa ndio kimepelekea kuuawa kwake. Alikuwa labda ni mtu mwenye magomvi na watu, wewe kama meneja wake unamfahamu?
Niombe nitoe maelekezo machache kwa ajili ya huduma zile za miito mirefu au mifupi, kwa maana ya huduma za kijamii, your privacy.
Pilipili hajawahi kuwa na ugomvi na mtu. Pilipili hajawahi kuwa na ugomvi na mtu. Pilipili ni mtu wa kucheka muda wote, yani mtu wa kucheka muda wote. Yani swala la ugomvi sisi wenyewe pia limetuchanganya, lakini hatuna kuongea zaidi, ni zaidi ya kuiachia vyombo vya sheria vichukue nani yake nafasi yake yeah.
Wakina baba wote tutakwenda upande huu nyuma ili jengo. Kuna eneo hapo kwa ajili ya huduma. Wakina mama nyuma ya hili jengo, kwa maana ya hapa juu kwa nyuma kuna eneo kwa ajili ya kufanya huduma zote hizo.
Wewe kama meneja labda mmepanga nini au mna mipango gani ya kuendeleza au kuhifadhi hakimiliki ya kazi zake sasa hivi amefariki, ili familia na watu wengine waendelee kunufaika kupitia jina lake na kazi aliyoifanya?
Lakini pia kule kwenye parking kabisa kuna jengo liko mkono wako wa kulia ukiwa unaelekea kule, kuna jengo liko pale, walinzi watakuelekeza ukihitaji huduma hizo.
Kwa sasa ni mapema sana kuzungumza hilo jambo, lakini tutakaa na familia, tutazungumza na familia, tutajua ni kipi ambacho kinatakiwa kwenda, kwa sababu cha kwanza tunahitaji tuanze kutengeneza zile t-shirt za kwanza kabisa ambazo tulizokuwa tukifanyia kazi.
Karibuni sana. Twende.
T-shirt zetu kama unaona, kuna ile kipindi tunaanza kazi, kuna t-shirt tulikuwa tumezitengeneza Pilipili, zilitembea sana zile.
Mpaka sasa tunaye dada Ruth Lamek ambaye anaimba nyimbo za maombolezo za Chigogo kwa asili yake Emmanuel, kwa maana MC Pilipili.
Kwa hiyo tutakaa na familia, tutakubaliana kwa kwamba tunatakiwa kipi kiende, kipi kile ambacho tunaweza tukakistopisha, basi tutakachoamua tutakifanyia kazi.
Lakini tunaye
Asante sana.
Pole kwa msiba.
Mimi nashukuru sana.
Unaweza ukatuelezea kwamba MC Pilipili alikuwa ni mtu wa kiasi gani kwa kweli karibu yenu?
Mimi nadhani nikitoa sifa za MC Pilipili nahisi nitazipunguza, kwa sababu watu wengi waliozitumia hizi maiki wamejaribu kuzielezea, na muda mwingine sio kuzielezea tu sifa, sisi wenyewe tumeziona. Kwa muda mchache ambao kaishi, Kwa sisi ambao tumefanikiwa kumshuhudia kwenye mitandao tu, tunaweza tukasema Pilipili ni mtu wa aina gani.
Kitu gani hasa ambacho unakikumbuka kwake?
Anaongea na kila mtu. Kwa hiyo sio mtu wa kawaida, anaweza kuongea na kila mtu.
Kwa vijana ambao pengine ndio kwanza wanajitafuta ila wanatamani kufikia kwa hatua ambayo walikuwa wamefikia MC Pilipili, kipi cha kuwaasa wewe?
Kikubwa waokote mazuri, kwa sababu mazuri ni mengi kutoka kwake. Cha kwanza ni hicho nidhamu, kuongea na kila mtu. Kitendo cha kuweza kuongea na watu wengi vile, umenielewa? Mimi tu sina ninachomuongezea, lakini nilikuwa nawasiliana naye. Watu wangu wa karibu wote wanawasiliana naye. Kuna watu ambao ni waheshimiwa anawasiliana nao. Kwa hiyo ni mtu ambao, yani kuwa na ulimi ambao unaweza ukasikilizwa na kila mtu. Nadhani ndio kitu kimoja kikubwa sana cha kukichukua.
Asante. Pole sana.
Nashukuru sana.
Kwa maana ya kwamba kwa Kiingereza tunasema ni social being, a very social being. Social being kwa maana ya kwamba ana uwezo wa kuinteract na watu. Pilipili atakutana na wewe leo ataweza kukufurahia na ataweza kukutania, sababu alikuwa ni mtu wa matani sana, lakini ni utani wake ulikuwa ni wa jicho la tatu. Yaani nyinyi mnaweza mkaona situation ni sawa, ila yeye akaiona tofauti na akakufurahisha katika hilo. Lakini pia ni mtu ambaye alikuwa ni philanthropist, tunasema mtu ambaye anatoa misaada kwenye jamii. Ni mtu ambaye amekwenda mpaka vijijini kuwatafuta watu, kuweza kuwasaidia wenye shida mbalimbali. Ni mtu ambaye alikuwa na amani, sio mgomvi. Mimi nimeishi na Pilipili zaidi ya miaka 10, sijawahi kuona anagombana na mtu. Yaani ukisikia atalalamika tu bana champion, tunaitana champion. Champion, kuna mtu bwana yuko hivi na hivi, lakini ilikuwa sio mtu wa magomvi. Kwa hiyo ni mtu mwenye upendo sana, mtu mwenye furaha wakati wote, au mtu mwenye kushirikisha furaha. Lakini alikuwa hafichi hisia zake. Pilipili alikuwa anaweza kulia, hata hapa kwenye interview angeweza kulia. Ni mwanaume pekee, ni mmoja wa wanaume ambao walikuwa wanaweza kutoa machozi wakati wowote. Maanake ni mtu ambaye alikuwa hafichi hisia zake. Akicheka anacheka, akilia analia.
Kipi tumuenzi kwa sasa kwa kuwa tumempoteza MC?
Nafikiri tuenzi falsafa alizokuwa nazo. Pilipili ametoa falsafa nyingi sana kwenye mitandao, jinsi ya kuweza kuishi na maisha. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuzingatie na tufate ushauri mwema. Ametushauri sana na nafikiri tuzingatie yale ambayo akiyafanya mazuri.
MC Luvanda.